Hamna, kawaida tu, kawaida tu ndugu yangu, hali za kawaida tu, kawaida tu.
Eh, ah. Watu wanasema bwana Bongo Flava sasa hivi inalipa, ndio maana wasanii mnakuwa na ulinzi kama hivi, ndio maana unakuja.
Hamna, mimi niko na watu wangu tu wa kawaida.
Mm.
Sina security, najilinda nini bwana? Nchi yenyewe na amani, sina sababu ya kujilinda.
Eh, eh. Okay, sawa. Tuzungumzie usiku huu wa leo. Kwako wewe una maana gani hasa? Miss and Mrs. Diff. Na maana gani kwako?
Ni usiku mzuri, usiku wenye tofauti, lakini pia manake hii inamaanisha kwamba hii jamii ambayo imetufanya leo tukusanyike, manake tumekuja kuiunga mkono, sawa, kwa support, lakini pia kujumuika nao, kufurahi nao pamoja, kwamba tusione labda kwa sababu ya aina ya vitu walivyokuwa navyo basi tukawanyanyapaa nao na vitu vya kutuonyesha.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Z-Anto, tukiachana na masuala kama haya leo mmekuja kusupport hapa. Watu walikuwa wanasubiri sana kazi zako. Watu wamemiss Z-Anto yule ambaye watu walikuwa wanamuishi kumsikia. Inakuwaje tutegemee labda album, EP na vitu vingine kama hivyo?
Hapana, sipo katika mtazamo wa EP kwa sababu EP unajua ni kuna watu wanaonufaika nazo zaidi kwa sababu ya mazingira ya nani, mazingira ya wafuasi wengi waliokuwa nao kimtandao, lakini mimi wakati huu sifikirii hilo zaidi, nafikiria back to back, back to back.
Mm. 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 Ah.
Yeah.
Kuna una lipi katika hili hapa? Jana tumeona Mbosso pamoja na Harmonize wameweza kuachia, kila mmoja mwingine ameachia EP, mmoja ameachia album. Kwa wewe ulivyozitazama zile, ipi ya kazi ambayo imekupendeza sana katika hizo mbili?
Bado sijasikiza kazi zao.
Mm.
Okay, Zedi, kuna swala zima, wewe ni mtunzi wa mashairi mbalimbali.
Bado sijasikiza kazi zao.
Katika kipindi cha nyuma ulishawahi kugusia nyimbo ya Binti Kiziwi, na tukiona leo kuna tukio kubwa hili linalohusisha mamisi kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao ni viziwi. Ulishaimba nyimbo kama hiyo, unaweza ukatuambia labda, yani ile hisia imekaa vipi kwako kuendana na tukio la leo?
Sasa ili tukio na jinsi wenyewe nawiana nalo kulingana na kile ambacho nimekiimba, lakini mwisho wa siku hili ambalo linafanyika ni tukio kubwa kwangu na hata pia nilivyoalikwa, barua yangu ya wito ilikuwa wamenipoint kabisa kulingana na hili tukio jinsi lilivyo.
Mm. Mm-hmm.
Tunakuhitaji kwa sababu maudhui ya kazi yako inawiana na hili tukio letu. Sasa kwa maana yake inanionyesha wazi kwamba kitu ambacho nilikifanya miaka kadhaa iliyopita ilikuwa ni kitu kikubwa zaidi, na ndio sababu kubwa leo hii naweza kupokea wito design kama hizo.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kubwa kwa sababu inaonyesha kwamba uwezo ambao niliuonyesha mpaka leo bado unaleta matunda yake.
Hii inaleta somo gani kwa wasanii wengine katika utunzi wa mashairi, kwa maana ya kazi wanazozifanya, kama hii kazi ambayo umeifanya before miaka nyuma, lakini bado still serikali pamoja na jamii inakumbuka kila ambacho umekifanya?
Nadhani katika sanaa kila mtu ana silaha yake.
Mm.
Kuna wengine wana silaha ya mashairi makali, mwingine anaamini katika melody kali, hata kama atakuwa anafanya vitu vya kipuzi lakini anaamini katika melody kali.
Mm-hmm.
Hii ni vita.
Mm.
Kila mtu ana aina yake ya silaha. Kwa hiyo sishawishi zaidi kusema bwana jamani tuandike sana, kila mtu afanye anachokiamini, kwa sababu kila mtu anakuja katika uwanja huu wa vita akiwa na silaha ambayo anaiamini zaidi.
Eh.
Ila mimi kwangu mimi naamini katika utunzi kuna jambo kubwa zaidi, kwa sababu kuimba watakuja watu wengi ambao huenda wakawa wanaimba kuliko sisi, lakini ukifanya kitu kikubwa, kitu kizuri, ukifanya uandishi mzuri, maana yake utabaki daima.
Aha. Mm.
Kwa hiki ndio kitu ambacho napenda kuwasihi watu wengi ama wasanii wengi wafanye hiki kitu, uandishi.
Mm-hmm. Watulize vichwa.
Watulize vichwa, tuache uvivu.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye kutuliza vichwa na kuandika vizuri, tumeona Mbosso ameweza kuachia kazi yake, kwa maana katika EP yake kuna kazi ambayo alikuwa amemshirikisha Diamond, kwa maana ya Taniua. Ile nyimbo kwa namna inavyosemekana na ilivyo imeshushwa katika mtandao wa YouTube na watu wakidai kwamba katika kuna moja verse mle Diamond ameiba verse ama namna ya uimbaji mle ndani, kwa maana melodies. Kwa upande wako wewe, msanii kukopi kitu ambacho kimefanywa na msanii mwingine katika ubora, labda ukasema nibadilishe na nini, ni nzuri ama inaharibu katika msanii karia yake?
Vipo kuna sometime huenda tukawa tunakopi vitu kwa sababu ya point fulani. Mfano Harmonize katika aina ya uandishi ambao anatumia, kuna wakati huwa anatumia kazi za watu ambao zilipitaga miaka nyuma, kina Mr Blue, kina nani, sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Ile ni aina ya nani, ni aina ya flavor, kwa sababu yule mtu ambaye anakopi kitu chake ana wafuasi wake, anapendwa, sawa.
Mm.
Kwa maximum pia kwa yeye kukopi kile kitu ni jambo zuri, lakini kuna ile nimefanya mimi kama mimi sijakopi, lakini tayari unaonekana umeiga.
Mm. Mm.
Hiyo ni mbaya na inakushusha msanii.
Mm.
Hiyo ni mbaya.
Kuna watu wanamwataki sana Diamond kwamba ameishiwa uandishi wake, anapotea. Unadhani wako sahihi wanaosema vile? Kwa sababu tumeona kila anachokifanya ndo wa Nigeria, kwa maana timu ya ASEC wameweza kushusha ngoma.
Ili anufaike ni lazima watu wagawanyike njia mbili. Wapo yani wanatakiwa wamsifie, wanatakiwa wamuue.
Hapa ndo anapata mafanikio. Watu wote wakimsifia hawezi kutoboa. Kwa wote wako sahihi.
Kwa watu wako sawa.